Wako ambao wanifahamu, naitwa Abneri Ezekiel Ng'hoboko, ni mzee wa kanisa mahali hapa, lakini pia na hudumu Kisarawe, na inawezekana wengine wasinifahamu vizuri, wengine wageni, mara ya kwanza kuniona, lakini nijitambulisha kwao ya kwamba mimi hupanda neno kwa machozi na siwezi kuikataa hiyo karama kwa kuwa nimepewa kwa neema. Ni neema ya kuomba na kuomboleza. Bwana apewe sifa. Basi niwakaribishe wageni kama vile mtumishi wa Mungu amependa kuwakaribisha wengine ambao hawajawahi kufika hapa. Karibisheni, karibuni sana, nikiwa na imani kwamba mko mahali sahihi na mnaenda kupokea neno kwa usahihi kama Roho wa Bwana alivyowatuma. Kwanza nitangulie kusema ili tuelewane vizuri, lazima tujue misingi hii ya neno la Mungu, hasa linalohusu tafasiri kwa mafumbo. Tarudia kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 2 ikienda mstari wa 10 na wa 13. Pata nafasi unasoma mstari kuanzia mstari wa 6 mpaka wa 16. Nimechukua mstari miwili, mimi na wewe ikusaidie. Biblia inasema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Nayo twayanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho tukiyafasiri. Nayo yanayofundishwa kwa Roho tukiyafasiri mambo ya rohoni. Huo ni msingi wa kwanza tunapoenda kutafasiri neno hili linalohusu nyota, Lakini pia lazima tutambue kwamba yako mafumbo mengine ambayo si ya Mungu bali ni ya Shetani, nayo yameandikwa katika kitabu cha Ufunuo ile sura ya 2 na mstari wa 24, ambao nasema ya kwamba, lakini nawaambia ninyi wengine mlio Thiatira, wowote wasio na mafundisho hayo, wasiozijua fumbo za Shetani, kama vyombo vya mfinyanzi vipondwavyo, kama mimi nami nilivyopokea kwa Baba yangu. Yesu kupitia kinywa cha Yohana katika Ufunuo aliopewa, anaeleza juu ya fumbo za Shetani. Na kusudi la somo hili natangulia ya kwamba ifahamu nyota yako kibibilia, si katika kidunia, na makusudi ufanikiwe katika maisha yako ya kila siku, kimaanisha huduma ulionayo. Kwa kuwa somo hili ni mwendelezo, wiki kama mbili zilizopita katikati nilisoma, kwa hiyo nitaanzia hapo pia, kwa ambao hawakuweko, kama nilivyotangulia kusomewa na kwanza juu ya uumbaji wa Mungu katika Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 14 hadi mstari wa 16 ya 19. Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbingu ili itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndiyo dalili na majira na siku.
Mungu akaiweka katika anga la mbingu itie nuru juu ya nchi, na kuutawala mchana na usiku, na kutenga nuru na giza. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya nne. Nimwombe Mungu. Baba, nakusihi tena unipe utaratibu uliokusudia wewe kwa Roho wako Mtakatifu. Neno hili ambalo kwaro yawezekana hatujawahi kujifundisha sana sana. Twasikia huko nje ya kwamba mtu kaibiwa nyota na mambo mengine kadha wa kadha ambayo yawezekana ni fumbo za shetani na watu wasitambue, nao wamekuwa mateka katika mioyo yao na roho zao, na yule mwovu akiutumikisha. Wengine wakitaka madaraka na kuangalia roho zingine za watu wengine, ili shetani wamtolee sadaka na shetani atumike pamoja nao. Lakini neno lako latufaa, neno lako latuongoza, neno lako ndio nuru, neno lako ndio mwangaza, neno lako ndio taa, neno lako ndio wewe Yesu, neno lako ndio Roho yako Mtakatifu. Asante kwa kuwa umesikia. Tunaamini ya kwamba utaratibu wote utakuwa mikononi mwako, katika jina lako Bwana Mwokozi wa maisha yetu tunaomba na kushukuru. Amen. Amen. Basi wana wa Mungu, tunaporudi katika kitabu hiki cha Mathayo sura ya 2 mstari wa kwanza na hadi wa pili. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Wayahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Kitabu hiki kinatoka katika kitabu cha Hesabu sura 24 mstari wa 17, Hesabu 24 mstari wa 17. Namuona lakini si sasa, namtazama lakini si karibu. Nyota itatokea katika Yakobo, na fimbo ya enzi itainuka katika Israeli, nayo itazipiga piga pembe za Moabu na kuwavunja vunja wote wana wote wa ghasia. Wiki iliyopita tulijifunza pia tukasema nyota zina makundi. Kitabu cha Ayubu sura ya 9 mstari wa 9 na 38 na 32, yani sura ya 38 mstari wa 32. Labda tusome tu kwa vile ambao wengine hawakuwepo. Yeye afanyaye hizo nyota za dubu na Dion na hicho kilimia Orioni sole. Yeye afanya hizo nyota za dubu na Orioni na hicho kilimia na makundi yote ya nyota ya kusini. 32 mstari wa 32 Ayubu. Je, waweza kuziongoza sayari kwa wakati wake, au waweza kuongoza dubu na watoto wake? Kwa kuwa ni fumbo. Ayubu alikuwa akijaribu kuelezea juu ya hizo nyota. Na ndio maana wanadamu tulipewa onyo katika Kumbukumbu sura ya 4 mstari wa 19. Tena usije ukainua macho yako hata mbinguni, na ulionapo jua na mwezi na nyota, jeshi lote la mbinguni lote pia, ukashawishwa na kuviabudu na kuvitumikia, ambavyo Bwana Mungu wako amewagawanyia watu wote chini ya mbingu zote. Tukumbuke somo la kwanza linaelezea juu ya majira na dalili, maisha yetu ya kila siku kwa mwanadamu. Kwa hata walioandika hawa kipindi hicho katika majira yao walieleza juu ya maisha ambayo yanaendelea hata leo. Kwa kuwa jua na mwezi na nyota hazijawahi kukoma. Kwa hiyo ni mwendelezo wa maisha mwanadamu juu ya mafanikio au kutokufanikiwa, juu ya namna gani utakavyomwabudu Mungu. Na ndio maana Yesu anakuja kama nyota, naye alijitambulisha katika kitabu cha Ufunuo sura 22 mstari wa 16.
Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo haya katika makanisa. Mimi ndiye niliye shina na mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi. Maana yake Luka 1:78 anasema kwa njia ya rehema za Mungu wetu ambazo kwa hizo mwangaza utokao juu umetufunikia. Hapa anatumia mwangaza. Kifupi, sisi sote tumepewa Roho wake Mtakatifu ambaye ni nuru. Kwa maana hiyo neno nyota husimamia taa, nuru, moto, mwangaza, macho ya rohoni au roho yenyewe, lakini pia mamlaka. Ndio maisha mwanadamu ambayo anaenda nayo kwa kila kunapoitwa leo. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo siku ile tuliishia tukaona maisha ya mtu mmoja, alikuwa Yusufu. Yusufu jinsi alivyoota ndoto na ikihusika juu ya miganda ya ndugu zake itakavyomwinamia yeye. Lakini baada ya kuota hiyo ndoto, akaota ndoto nyingine tena iliyohusu jua na mwezi na nyota 11 ambazo zilimwinamia yeye. Kwa sababu ni fumbo, ndio maana tunaona hapa kuna jua na mwezi. Kwa lugha nyingine, jua alikuwa baba na mwezi alikuwa mama, na nyota 11 walikuwa ndugu zake 11, kwa sababu walikuwa 12. Kwa ndio maana lazima ujue kwamba alikuwa anaongea habari ya nini, na alikuwa anaongelea habari ya roho au nafsi za ndugu zake pamoja baba na mama, ya kwamba yeye atakuwa mtawala au atakuwa na mamlaka. Ndio maana tunamwona Yesu kama nyota ya asubuhi iliyong'ara sana, ambayo tukiendelea nayo ya kwamba nasi imetufanya kung'ara. Wapitishe tu vile inabidi nifanye hivyo ambao hawakuwepo. Mathayo sura ya 5 mstari wa 14 na 16. Mathayo sura ya 5 14 16. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawangaza wote waliomo moyoni nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo Yesu ametufanya kuwa nuru. Kwa lugha nyingine, Yesu ametufanya kuwa taa. Lugha nyingine, ametufanya kuwa nyota. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Na kwa sababu hiyo kila mmoja ajitambue ya kwamba amefanywa kuwa nuru. Tukimaanisha kwa sababu ni fumbo, ni Roho Mtakatifu aliyeko ndani mwako. Na siku ile tulipoangalia kwamba kwa nini Yesu bado anaonekana ana macho saba, na hayo macho saba tuliona ya kwamba ndio ni sehemu ya hekima iliyotajwa katika kitabu cha Isaya sura ya 11 mstari wa kwanza na wa pili. Bwana apewe sifa. Kama mtu anaweza akafika pale akasoma Isaya sura ya 11 mstari wa pili. Nitasoma niseme tu mstari wa pili.
Na roho ya Bwana atakaa juu yake, na roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa na ya kumcha Bwana, ambayo sasa tuliipata katika kitabu cha Kutoka sura ya 35 na mstari wa 31 hadi 35. Bwana Yesu asifiwe. Naomba mnielewe tu kidogo kidogo, japokuwa ni fumbo. Kutoka, kama mtu ameweza kusoma kufika pale Kutoka 35, basi nitasoma. Biblia inasema, naye amemjaza roho ya Mungu katika hekima na akili na ujuzi na kazi ya ustadi kila aina, na kuvumbua kazi ya werevu, na kufanya kazi ya dhahabu na fedha na shaba, na kukata vitu vya kutilia na kuchora miti, atumike katika kazi ya werevu kila aina. Naye amemtilia moyoni mwake ili apate kufundisha, yeye na Oholiabu mwana wa Ahisamaki wa kabila ya Dani. Mstari wa 35, amewajaza watu hao akili za moyoni ili watumike katika kazi kila aina, ya mwenye kuchora mawe na kazi ya werevu na mwenye kutia taraza katika nyuzi za rangi ya samawi na za rangi zambarau na nyekundu na kitani nzuri, na ya mwenye kufuma nguo na hao wafanya kazi yote na wenye kufumbua kazi za werevu. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo ndio maisha ya mwanadamu ambayo tumejazwa kila moja katika shughuli za kila siku. Na kwa hekima hiyo ambayo Mungu amekupa ndio unahitaji ufanye kazi kwa uaminifu, ukafanikiwe. Hiyo ndio nyota yako ambayo inakufanya wewe ung'ale. Na wakati mwingine kuna mafundisho ambayo yanasema kwamba wanawake msijipambe. Mtu huyo alisoma mstari mmoja tu. Lakini kwa nini mtu huyu au mtumishi wa Mungu aliandika habari ya mtu mwenye ujuzi, mwenye maarifa, mwenye akili hata juu ya kuchonga vitu vya thamani? Vilikuwa vinachongwa kwa njia gani? Na kwa nini Mungu alitia akili ya ufahamu? Kumbuka, ukiwa umejazwa Roho Mtakatifu, huu mwili unatoa maji, huu mwili. Na Yesu alisema alipokuja, nafikiri Yohana ya kwanza sura ya 5 iko mistari ya kwamba alikuja kwa maji na damu. Lakini sehemu nyingine akasema wako watatu wanaoshuhudia duniani, roho na maji na damu. Na kwa sababu hiyo, huu mwili wangu huu na machozi haya ni sehemu ya roho yangu, ni sehemu ya roho yako. Ndio maana wakati mwingine mwili huu unahusika na nguo zangu na nguo zako. Kama umeshawahi kupanga na ukapanga na sehemu uliopanga wako wachawi, huwinda sana nguo yako, huwinda sana nguo ya mtoto. Na hii tu kwa mtu ambaye hajaokolewa, hilo mlijue. Ukiona watu wanatumia vitambaa kuponya watu, inategemea ametumwa na nani. Watoto wetu mahali hapa huitwa wabarikiwe. Ndani ya mikono ya utumishi ni roho. Kwa maana hiyo, mtoto wako mchungaji amembariki, ataishi hizo nguo Haziwezi kufanyika kafara yoyote ile. Na ndio maana vitu vyote tulivyokuwa navyo ni roho ya kwako. Fedha hii ambayo Mungu amekubarikia kazi ya mikono yako, inapofika katika mikono yako ni roho. Hawa watoto watumishi wa Mungu ambao wamejitoa kwa ajili ya kupeleka Injili, ukimwezesha umeenda pamoja na wewe katika roho yako. Haleluya. Haya wakati mwingine siyasomi, siyasemi, lakini nimeyasoma. Na ndio maana vitu vyote tulivyokuwa navyo ambao Mungu ametubarikia, tukivitumia kwa ajili ya utukufu wa Mungu, na Mungu anatukuzwa. Na ndio maana mahali pengine ametupa masharti ya kuvaa hizi nguo, ya kwamba mavazi ya mwanamume hayapaswi ayavae mwanamke, na mwanamke pia hapaswi avae mavazi ya mwanamume. Ni kwa sababu ya hii mistari tuliyosoma katika kitabu hiki cha Kutoka sura ya 35 mstari wa 31 mpaka 35, imejaza hekima zote za kiutendaji, ya kwamba Mungu mtu alimpa hekima ya kutengeneza kama ni nguo, ya kwamba hii ni nguo ya mwanamume. Yawezekana ukaniuliza, askari wanavaa suruali na watu wengine wanavaa suruali. Ndiyo, ziko nguo zinaitwa suruali, lakini ni tofauti na mwanamume. Ziko mashati haya unaliona, lakini ni tofauti jinsi lilivyoshonwa na vifungo vyake. Na kuna jeshi halijapoteza hekima yake na ujuzi katika mavazi. Waweza kumkuta mwanajeshi amevalia nguo zake za kijeshi, ni mwanamke, ana nyota, nyota ishara ya kazi anayoifanya ya kila siku Mungu aliyombarikia. Nguo ile inakuwa ameivaa ya kumstiri. Amen. Ya kwamba anapofanya kazi yake ya kijeshi, akiinua mguu haiwezi kumpa shida. Unataka mwanajeshi avae linda, lakini ni hekima iliyowekwa kwa wanadamu juu ya namna gani nguo ishonwe ili iweze kumletea utukufu Mungu. Na ndio maana ya nguo inakuwa na harufu yake, inakuwa ni sehemu ya roho yake. Akivaa ina utisho, na nyota zinamtambulisha juu ya mamlaka aliyokuwa nayo. Wewe uliokoka, nguo yako inakutambulishaje? Maana nguo ni sehemu ya roho yako. Ndio maana hata kama ni nguo umeivaa uwe suruali, imestiri mwili wako, hajaushika mguu, mkono, nani, mwili. Ikiushika mwili unasababisha zinaa, unazini ukiwa mwanamke kupitia mavazi uliyovaa.
Hekima hii na ujuzi huu Ibilisi anayo. Anatengeneza nguo za kikahaba. Ndio maana tunaambiwa tuvae nguo ya kustiri mwili. Inaweza ikawa nguo ndefu mpaka chini, lakini ni nguo ya kikahaba, kwa sababu inaonyesha maungo yako yote. Inaweza ikawa nguo nzuri ya kawaida tu, lakini ni fupi ya kikahaba, kwa sababu nguo inaongea, nguo inasema, nguo ni sehemu ya roho yako, inakuzuia kuabudu. Na kuabudu maana ndiwe Bwana, na kuabudu maana ndiye Bwana, ndiyo. Na kuabudu maana ndiwe Bwana, na kuabudu maana ndiwe Bwana. Haitaki nguo, haitaki. Kwa vijana, nimefurahi kuona toto vijana wa chuo kikuu, lakini ashukuriwe Mungu pia na kanisa letu vijana wanavaa vizuri. Nabii Yeremia aliambiwa avae mshipi katika kiuno chake, si katika matako. Kifika kama umevaa matakoni, huwezi ukaabudu, utaendelea tu kuishia na kuabudu, lakini huwezi ukainama kwa sababu nguo inakwambia huwezi ukanifanya mimi niabudu. Mungu alisaidie kanisa lipate kupona. Amen. Nywele zako ni sehemu ya ibada kwa Mungu. Hii inayofundisha katika kitabu cha Wakorintho ya pili sura ya 4 mstari wa 6. Kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa toka gizani, ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu, atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Kristo. Katika uso wa Kristo, kwa kazi zote tunazozifanya. Ndio maana sadaka uliyoileta nimesema ni sehemu ya roho yako. Haleluya. Ndio maana niandika mahali fulani ya kwamba vitu vyote ulivyo navyo huambatana roho yako. Ndio maana nahitaji uijue nyota kibiblia ili upate kufanikiwa. Mathayo sura ya 6 mstari wa 21, niende haraka haraka kwa sababu ya muda. Kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakapokuwako na moyo wako. Nimesema nguo na kila kitu, moyo wako uko pamoja nayo. Lakini nikikuuliza moyo uko upande gani? Haleluya. Dokta wangu yupo, dokta ametoka. Bwana apewe sifa. Mtumishi, nikuandame wewe. Moyo uko upande gani? Niangalie mtumishi. Sonda, maana sonda sio ya gizani, kuna sonda ya gizani ya nuruni. Amen. Moyo uko upande gani? Moyo uko upande gani? Wa kushoto. Bwana Yesu apewe sifa. Moyo uko upande wa kushoto. Mko sahihi. Lakini moyo wako hauko upande wa kushoto, moyo wako uko upande wa kulia. Ndio maana nikasema ni somo linalo hasa Biblia imefundishwa kwa mafundisho ya mafumbo.
Ukisoma katika kitabu cha Mhubiri sura ya 10 mstari wa 2 inasema moyo wake mwenye hekima, ambao tumesema katika sehemu ya hekima, kitabu hiki cha Kutoka sura 35 mstari wa 31 na 30 mpaka 35, moyo wake mwenye hekima upo upande wa kuume. Ni Biblia, sio mimi Abneri, ni Biblia. Bali moyo wake mpumbavu upo mkono wa kushoto. Na ndio maana kila tunachokifanya hatuhitaji kufanya sawasawa na watu wa mataifa. Iwe fedha, iwe mavazi, hatuhitaji tuwe sawasawa na watu wa mataifa, kwa sababu mioyo yetu kibiblia na kiimani uko upande wa kulia. Fedha yako ni tofauti na mtu wa kimataifa. Wewe uliokolewa, fedha yako unaileta madhabahuni ikafanye kazi ya Bwana, yeye anaipeleka kwingine. Na ndio maana unakuta ni mtu tajiri, lakini utajiri wake aliupata kwa ajili ya kutizamia nyota, yani maisha yake ya kila siku. Akapewa masharti atoe kafara. Kwa maana anayo fedha, lakini hawezi akajenga nyumba ya Bwana. Wewe katika hicho ulichokuwa nacho utatumia kujenga nyumba ya Bwana. Mkono wako, roho yako, moyo wako uko upande wa kulia. Haleluya. Ndio maana Luka sura 6 mstari wa 45, mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema. Moyo wako uko kwenye hazina njema. Ndio maana ujifunza kila siku, usitukane, usiseme uongo, usifanye nini. Uko upande wa kulia, unatoa kitu kilicho kizuri. Na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu, kwa kuwa mtu kinywa chake hunena yale yaliyoujaza moyo wake. Kwa hiyo maana hiyo, nuru yako, nyota yako inafifia. Akisema huyu ameokoka, si unamsikia anavyotukana. Nyota yako imefifia na inakuwa chukizo kwa Mungu. Ndio maana tunaambiwa tusameheane kila wakati, kwa sababu moyo wako hauko kwa upande wa kushoto, uko upande wa kulia. Kristo aliko, Yesu Kristo kwa mbinguni, yuko upande wa kuume wa Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Mavazi, nimeongelea mavazi, nimeongelea vitu vya thamani ambavyo vimeelezwa katika kitabu cha Kutoka. Lakini kama ukifundisha tofauti, huwezi ukavaa vitu vya thamani, huwezi, kwa sababu hukufundishwa na mtu alisoma mstari mmoja tu. Tumwangalie habari ya mavazi pamoja na vitu vya thamani. Tumwangalie mshenga wa Ibrahimu kwa ajili ya mwanaye Isaka kwa Rebeka binti Bethueli mwana wa Nahori. Mwanzo sura ya 24 mstari wa 22 na 53. Niende haraka haraka, naona muda unataka kunitupa. Mwanzo sura ya 24 mstari wa 22 na 53. Habari ya mavazi na vitu vya thamani, ambapo leo unaambiwa kwamba vitu vya thamani au mavazi ya thamani, nguo za thamani, wakati inaelezwa kabisa ya kwamba ni kwa ajili ya wateule wa Mungu, lakini matendo yako, moyo wako ukoje? Ambao huyo moyo ndio unasababisha nguo yako na vitu vyako vyote ulivyokuwa navyo viambatane na wewe, nyota yako ipate kung'ala. Nisome kama ilivyoandikwa Mwanzo 24 mstari wa 22.
Ikawa ngamia walipokwisha kunywa, yule mtu akatwaa pete ya dhahabu, uzani wake ulikuwa nusu shekeli, na vikuku viwili kwa mikono yake, uzani wake ulikuwa shekeli 10 za dhahabu. 53, nimerudi kwa 53. Kisha huyo mtumishi akatoa vyombo vya fedha, yaani huyo mshenga wa Ibrahimu kwa ajili ya mwanae Isaka. Kisha huyo mtumishi akatoa vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi akampa Rebeka, na vitu vya thamani, vitu vya thamani. Bwana apewe sifa. Akampa nduguye na mamaye pia. Lakini ukisoma ukiendelea kwamba alipomaliza kufanya hivyo, mtumishi huyu alimsujudia Mungu, alimshukuru Mungu kwa jinsi alivyoongozwa akafika katika ile familia. Sasa wewe kwa nini leo unaambiwa kwamba usivae vitu vya thamani? Moyo, ulinde moyo. Maagizo yote ya Kristo kwa Roho Mtakatifu naagizwa ndio unatakiwa afanye, ili unapokuwa umejipamba moyo wako unaendana pamoja na nguo zako na mapambo yako. Kama mnanielewa sema amen. Kwa namna vitu vyote vinaweza kusababisha ung'ale au uitwe nyota inayong'ala gizani. Sasa bahati mbaya sana watu wa mataifa wanavitumia, nguo zake zinaendana na mapambo ya kikahaba, yani roho ya kikahaba alivyovaa, ana vitu vya thamani, alafu taambiwa ni mashetani, ni vitu vya mashetani. Hapana, moyo wako upambe kwanza. Lakini ukipeleka katika kitabu cha, nafikiri kitabu cha Yohana, cha Petro ya kwanza, tuache kwanza Petro ya kwanza. Bwana apewe sifa. Ni mistari inayotusaidia akina mama na watu wote wanaosikia habari ya mavazi, ambayo pia yako kwa sehemu ya hekima, yako sehemu ya akili, yako sehemu ya ufahamu. Tuangalie kitabu cha Ezekieli sura ya 16. Tuone mji ule ambao Yesu aliusema na mtu aliyepewa na Mungu vitu vizuri. Katika kitabu cha Ezekieli sura ya 16 ukianzia mstari wa kwanza mpaka wa 10 inaeleza juu ya mji Yerusalemu, lakini anasema kwa fumbo, anaelezea juu ya baba yako, asili yako na kuzaliwa kwako, ya kwamba hata ulipozaliwa kitovu chako hakikukatwa wala hukukoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi na mambo kadha wa kadha. Alipofika mstari wa 7 bado akaelezea nywele zako zikawa zimeota, lakini ulikuwa uchi. Akaelezea mambo mengi, na alipofika mstari wa 10, tuanzie pale ambapo sasa inatusaidia kwamba hivyo vitu huyu mwanamke alikuwa amepewa na shetani, alikuwa amepewa na Mungu. Haleluya, haleluya. Biblia inasema nikakuvika nguo ya taraza, nikakupa viatu vya ngozi ya pomboo, nikakufunga nguo ya kitani safi kiunoni mwako, nikakufunika kwa hariri, nikakupamba kwa mapambo pia, nikakutia vikuku mikononi mwako na mkufu shingoni mwako, nikatia hazama puani mwako na pete msikioni mwako na taji nzuri juu ya kichwa chako. Hivyo ulipambwa kwa fedha, kwa dhahabu na fedha, na mavazi yako yalikuwa ya kitani safi na hariri na kazi ya taraza. Ulikula unga mzuri, asali na mafuta, nao ulikuwa mzuri mno, ukafanikiwa hata kufikiria hali ya kifalme. Sifa zako zikaenea kati ya mataifa kwa sababu ya uzuri wako, kwa maana ulikuwa mtakatifu, kwa sababu utukufu wangu ulikutia sehemu, utukufu wangu niliukutia, asema Bwana Mungu.
Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Huyu ni mtu gani? Ni mtu aliyekuwa mtakatifu na Mungu alimpa vitu vyote hivyo, akapendeza, akawa mzuri. Shida pamoja na kwamba alipewa hayo, ukiendelea mbele alizini na mavazi yake akasababisha kwa kuzini, akatoa sadaka kwa mashetani, ikawa chukizo kwa Mungu. Na ndio maana lazima utambue ya kwamba ninapoambiwa nisitumie vitu vya thamani, ana maana gani? Ana maana ya kwamba upambe moyo wako safi, na hivyo vitu vyote vitatangaza utukufu wa Mungu. Na ukitaka kujua nguo yako ilivyo, kamuulize Yakobo alivyovishwa nguo ya kakake Esau. Nini alichotaka kusema? Mungu alihitaji ambariki Yakobo, nani Isaka alihitaji ambariki Esau kwa sababu alikuwa mtoto wa kwanza. Lakini Esau kwa sababu alikuwa ameuza uzalo wake wa kwanza. Kwa hiyo mama yake na Yakobo au na Esau aliposikia kwamba baba anahitaji kumbariki Esau, lakini baba huyu ashapofuka macho, tunafanyaje? Akahitaji aletee vinono ale afurahi ambariki Esau. Lakini mama akatengeneza hila. Mojawapo ya hila ni mavazi. Yakobo akavalishwa vazi la Esau. Kwa walipokuwa akihojiana, wewe kweli ndio mwanangu Esau? Akasema ndio. Mbona leo mapema umeleta? Ndio, Mungu amenifanikisha. Wakati ashajitetea sana kwa mama yake kwamba nikisema uongo baba atanilani. Akasema laana niwe juu yangu. Akala, akafurahi, akasema mwanangu Esau, njoo sasa unibusu ili nikubariki. Kilichofanyika nini? Mwanzo sura ya 26, sura ya 27 mstari wa 26 na 27. Isaka baba yake akamwambia, njoo karibu sasa unibusu mwanangu. Akakaribia akambusu, naye akasikia harufu ya mavazi yake, akambariki akasema, tazama harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana. Mungu na akupe ya umande wa mbingu na ya manono ya nchi, na wingi wa nafaka na mvinyo. Imeendelea kwamba mtu atakayekulaani na alaaniwe, atakayekubariki abarikiwe. Hayo ni mavazi yaliyoleta harufu, harufu ambayo mimi na wewe kila mtu ana harufu yake. Haleluya. Haleluya. Japokuwa sasa hivi harufu zile tunazipotezea, tunajipiga perfume na zingine perfume kali mpaka mtu anapiga chafya. Lakini harufu ile ni ya kwako, ni sehemu ya nyota yako, ni sehemu ya roho yako. Amen. Na ndio maana huyu bwana haoni, lakini mama kashajua mapema, kwa sababu mama alijua kuna nguo ya Yakobo na kuna nguo ya Esau, akamvalisha nguo ya Esau. Na ndivyo ambapo kama huyu aliweza kubadilisha harufu ile ikamsababisha baba ambariki Yakobo ambaye hakuhusika. Ndivyo hivyo mchawi ambavyo mtu ambaye hajaokoka anaweza akaitumia njia hiyo kuharibu maisha ya mtu mwingine, kwa sababu ni sehemu ya roho yake. Ndio maana katika ujana tulikuwa tukisikia ya kwamba mtu alienda kuzini, kisha huyo binti akachukua sehemu ya nguo yake, yule mtu anakuwa katika shida. Kwa sababu gani? Katumia nguo inaambatana na roho yake. Na ndio maana tunahusika sana katika maisha yetu ya kila siku kumpendeza Mungu.
Ndio maana tunajifunza neno la Mungu ili tusifike katika hali ya kuangamia. Kama huyu mama au Yerusalemu huyu alizini akaharibu utukufu wa Mungu. Lakini Mungu alisema alikuwa amempa utukufu na watu wote walimjua, alikuwa mzuri wa sura. Na mtu mwingine aliyekuwa mzuri wa sura ni mke wa mfalme Ahasuero, mzuri wa sura. Amen. Lakini kwa waliooa sio mzuri kama mke wako. Amen. Yaani huyu anasema mzuri, lakini ni mzuri, mke wangu ni mzuri kuliko yeye, na wewe ndio hivyo uliooa. Bwana apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Yaani mke wako ni mzuri, lakini Biblia inasema huyo bwana mke wa mfalme alikuwa mzuri wa sura. Sasa akatengeneza harusi, akatengeneza sherehe na wanawake na nini, lakini baba naye mfalme naye alikuwa ameita marafiki zake, wakawa wanasherehekea, wanafanya huku na kule. Ikafika muda mfalme Ahasuero anataka amuone mke wake aliye mzuri, amependeza, amevalia vitu vya thamani mbele ya rafiki zake, mbele ya jamaa zake. Mwanamke alipoambiwa mfalme anakuhitaji uende mbele za kwa watu wake, viongozi wenzake, ukaonyesha uzuri wake. Mwanamke kiburi, nyota yake ilififia pale pale. Wale wataalamu wa nyakati wakamwambia huyu hatufai, kwa sababu ukimwacha wale wanawake waliokuwa pamoja na yeye watakuwa kama na wao watafanya hivyo, watatufanyia hivyo, kwa hiyo muondoe. Wale walihusika ni wataalamu wa nyakati, mambo ya nyakati, watazama nyota. Ndipo Rebeka akapata kibali, nyota yake king'ala, roho yake kang'ala, akampendeza mfalme, akawa mke wa mfalme. Na ukitaka kuelewa pia Bwana apewe sifa. Basi naomba ridhaa yako kiongozi, nimalizie vazi la Nabii Eliya. Kumbe hili somo bado sana, basi ngoja nimalizie tu Nabii Eliya, maana za shetani mwenyewe nao sijamsema kama ni sehemu ya nyota na malaika wake. Kitabu cha Wafalme ya Pili, kitabu cha Wafalme ya Pili sura ya pili. Bwana apewe sifa. Eliya alikuwa na rafiki yake Elisha, wakasafiri na Eliya alijua kwamba Mungu atamtwaa. Lakini ninachotaka kusema ili tujue kwamba nguo zetu zinaendana na mioyo yetu. Eliya sura ya pili mstari wa 8 tusome. Eliya alitoa vazi lake la juu akalikunja, akayapiga maji yakagawanyika huku na huku, na hao wawili wakavuka pakavu. Hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, na kuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu. Aliomba nini? Roho, sehemu ya roho ya Eliya iwe maradufu juu yake. Akasema, umeomba neno gumu, lakini ukiniona nitakapoondolewa kwako utalipata, la hukuniona hulipati. Mstari wa 11, ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, tazama, kwatokea gari la moto na farasi wa moto, likawatenga wale wawili, naye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Naye Elisha, mstari wa 12, akaona akalia, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake, asimwone tena kabisa. Akashika mavazi yake mwenyewe akararua vipande viwili. Mstari wa 13, kisha akaliokota lile vazi la Eliya lililomwangukia, akarudi akasimama katika ukingo wa Yordani, akalitwaa lile vazi la Eliya lililomwangukia, akayapiga maji, akasema, yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya? Na alipoyapiga maji yakagawanyika huku na huku, Elisha akavuka.
Bwana apewe sifa. Elisha aliomba apewe sehemu ya roho maradufu, lakini akapewa shati. Ndio maana kwamba hii nguo zetu zinaambatana na nini? Na roho zetu. Bwana apewe sifa. Ukisoma mbele utakutana na kanzu ya Yesu. Mwanamke yule ambaye miaka 12 damu haijakoma, lakini alipokutana naye akamgusa katikati ya watu wengi, Yesu alisema nimesikia nguvu zimenitoka. Zimemtoka kwa wapi? Ameshikwa tu nani vazi, lakini nguvu za Yesu akasikia zimemtoka, na mwanamke yule alipata kupokea uponyaji. Bwana apewe sifa. Vivyo hivyo Paulo alihubiri, lakini akatumia leso, akawaponya watu kwa leso. Lakini manabii wanaendelea kutumia hizo leso kwa sababu Paulo alitumia miujiza mikubwa, lakini iko leso ya wachawi. Niishi hapo. Bwana apewe sifa. Utaenda kuisoma katika kitabu cha Ezekiel sura ya 13. Ezekiel sura ya 13, uanze mstari wa 17 mpaka 10 na naweza kumaliza yote. Utakutana na leso ya kichawi ambayo nayo inahusika kuteka mioyo za watu. Ndio maana watu wanasema uje nikubarikie, unapewa upako wa nani, ni uchawi. Mungu atusaidie. Niombe. Baba, nakushukuru kwa sehemu ambayo Bwana umenipa, japokuwa nawiwa kuendelea, lakini muda nao unasema hapana. Nami Bwana, neno hili naliacha kwa watumishi wako, kila mmoja atafakari juu ya maisha yake ya kila siku, ili tudumu katika neno lako usiku na mchana. Ikikupendeza utanipa nyakati zingine kama ulivyokusudia. Wabariki watumishi wako, waitende kazi yako kwa kila kilichokuwa katika mikono ya mtumishi wako ni sehemu ya roho yake, iwe fedha, iwe mavazi, iwe dhahabu. Mungu, utufanye kwa upya tujue yaliyo mapenzi ya kwako kupitia vitu tulivyokuwa navyo vikakuletea utukufu. Naomba na kushukuru katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu awabariki.